Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom. Tuko hapa Nyakato Nyanguku ambapo kama unavyojua ni kushukuru kwanza kwa kile ambacho umekifanya wewe ambaye umeweza kutoa mchango wako kuhakikisha kwamba tunafanya ama tunafanikisha mkutano uliokuwa ukifanyika mahali hapa. Lakini pamoja na haya yote, leo bwana tumepata nafasi nzuri ya kukutana na mchungaji Musa Kashele kutokea kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kisima cha Yakobo, ambapo tumeweza kuzungumza mawili matatu. Hivi unaweza kufahamu kwamba mtazamaji na msikilizaji, kabla ya baada ya tukio lile lilotokea ambapo yule mama aliyekufa 2020 na kupatikana ama kufufuka ama kutoka katika msukule kwenye mwaka huu hivi karibuni, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yameibuka hapa katikati, lakini tumepata taarifa ama tukapata muda wa kukutana na mchungaji Kashele, akawa anatusimulia mawili matatu kuhusiana na kijiji hiki, maajabu kidogo, lakini pia tunaweza tukajua wale ambao tuko katika ulimwengu wa roho kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatupa tafakari au kufikiri zaidi kuhusiana na hili. Ni kitu gani? Hivi unajua kwamba mwaka ambao mtumishi amesema akumbuki, lakini zaidi ya miaka 4 imepita, lilitokea tukio hapa ambapo mchungaji alikuwa anaendelea na mikutano na alikuwa ni mwandaaji wa mikutano. Baadaye bwana akawa amejenga zake pale jukwaa kama pale ambapo tunafanyia mkutano, nafikiri unapaona kwenye picha, kwenye video unapaona. Sasa alijenga zake jukwaa kama hilo. Baada ya muda kadhaa lilitokea tukio la wizi katika kata hii ama eneo hili la Nyakato. Lilivyotokea tukio la wizi, mwizi akapatikana na baadaye watu ama wanakijiji wakamkamata yule mwizi wakampiga, alafu wakatumia zile banzi au ile miti ambayo ilikuwa kwenye lile jukwaa la mkutano wa Injili kumchomea yule mwizi. Na baada ya kuchoma tu ikapita miaka 4, kila mikutano ya Injili ambapo inapangwa kufanyika mahali hapo ilikuwa ikishindikana. Sijui kama unatafakari vizuri maneno haya, lakini ndilo tukio ambalo liliweza kutokea. Tukapata nafasi ya kumtafuta exclusive kabisa mtumishi wa Mungu Musa Kashele kuja hapa kutueleza mambo mengi, lakini pia atatupitisha kuhusiana na wito wake kufikia mahali hapa na kuja kuanzisha kanisa, hali ya huduma iko vipi. Lakini kuna matukio mengi sana, matukio mengi. Juzi tulikuwa wakati tunaanza mkutano, kulikuwa na mkutano wa kijiji, nikasikia sikia wakati nimejiongea pale kwamba kuna mtoto alipotea maeneo haya na wakapata tu ubongo, matone ya ubongo yakiwa mabichi na mtoto hakuwahi kupatikana tena. Haya ndio yanayotokeza huku Nyakato, Geita. Ni vitu vya vingi sana ambavyo vipo, lakini leo tumepata muda mzuri na tutazungumza na wachungaji wengi ambao watakuwa wanatupitisha kujua hali ambazo zipo wanazozijua kiroho katika ulimwengu wa roho. Nazungumzia ulimwengu wa giza unavyofanya kazi huku na wanapambana vipi kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa na Kristo Yesu anatawala eneo hili. Mimi naitwa Eric Eudax, nyuma ya kamera ni David Robert, lakini pia anayehakikisha sauti pia ni Joshua Richard Changanya. Karibu sana kwenye dakika hizi ambazo tunazungumza na mchungaji Musa Kashele kutuambia hali halisi iliyoko huku Nyakato, Geita, mkoa wa Geita, yani Nyakato, Nyanguku, wilaya ya Geita na mkoa wa Geita. Kumbuka tunayapata haya yote ikiwa ni mwezi Januari, mwishoni kabisa 2024, na hii ni Promover TV. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe Pastor.
Amina Baba.
Habari ya uzima, habari ya utumishi.
Ani njema. Tunamshukuru Mungu.
Hongereni sana na utumishi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Unajua sisi ambao tuko rohoni hatusemi pole na utumishi wala pole na kazi.
Amina. Ndivyo ilivyo.
Tunajipa hongera maana tunajua mataji yako mbinguni.
Amina. Sisi hatushindwi.
Nimetambulisha jina la Musa Kashele, ndio jina lako.
Okay. Ndio jina langu.
Na hapa ndio kanisani.
Hapa ndio kanisani kwetu.
Okay. Wakati tuko off camera umeongea mambo mengi sana kuhusiana na hapa. Mimi natamani nijue kuhusiana na ile tukio la kwanza, alafu baadaye utaturudisha nyuma kuhusiana na wito wako kuwa hapa na kuanzisha kanisa na vitu kadha wa kadha ambavyo vimetokea hapa. Ilikuwaje hii miaka 4 kupita kukiwa na ukame na hakuna mkutano, na ili tukio ambalo lilitokea wakavunja lile jukwaa, zile mbao, alafu wakamaliza pale pale, mwizi akachomewa pale, na baadaye mikutano haikuendelea tena mpaka ambapo mkutano huu wa Promover pamoja na mtumishi wa Mungu Amiel Katekela kuja hapa.
Okay. Mtumishi wa Mungu, kama jinsi ulivyozungumza na kuuliza swali kama hili, ya tukio hili, uandaji wetu wa mikutano ukawa hauna nguvu kabisa. Tukakosa nguvu kabisa, yani kila unapofanya hili hakuna. Hata kama ukifanya maombi unajiona kama uko dhaifu sana sana, yani kama huwezi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kadri ya jinsi ambavyo tulivyoendelea, tunaendelea kumuona Bwana kufikia mpaka sasa hivi. Kwa wakati tunaozungumza na kuongea mahali hapa, naona kama badiliko fulani ambalo limetokea, ambalo Mungu ni kama amefungua anga fulani ambalo lilikuwa limefunga. Lazima kwamba tutaendelea na kazi ya Mungu vizuri.
Ulipokeaje taarifa kwamba jukwaa umejenga na lipo wakfu kwa ajili ya mkutano, alafu likabomolewa, mwizi akachomwa, nafikiri alipoteza maisha pia, alafu damu imemwagika pale, na wakati uliweka kuwa ni wakfu kwa ajili ya utumishi?
Hapo ilitokea tu kwa ajili ya watu wenye hasira kali usiku, wakati yule baba wamemkamata, wakampiga, wakamchoma na kumchoma hapo hapo. Sasa ina maana ya kwamba ni wale tu wenye hasira kali tu wakajichukulia madaraka na kuona kwamba ni kitu gani kitakachowafaa kwa ajili ya kumwangamiza kabisa yule mtu. Wakaona kwamba ni vyepesi lile jukwaa lifanye kazi kwa kuangamiza maisha au uhai wa yule mtu, ndio wakatumia hilo jukwaa. Lakini iliniuma sana kuanzia miaka hiyo au muda kipindi hicho imetokea, iliniuma sana sana, yani majonzi, ilikuwa na majonzi ya muda mrefu sana, kwa sababu kitu kile nilikiona ni kama yani kimefanywa kitu ambacho sio sahihi mbele za Bwana. Niliumia sana kama mchungaji, nikaumia sana. Lakini pamoja na kuumia sana, kila tulilokuwa tutaka kulifanya likawa kama halieleweki kabisa, yani ni kama tunazunguka kwenye kama tunapiga maji kwenye karai hayanogi. Kwa sasa mpaka kufikia hapa, kama nilivyosema kwamba sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu neema yake imeonekana tena. Sasa nafikiri Mungu ametusaidia, tutaanza upya tena ili kazi ya Mungu ipate kuendelea, na Mungu tunamhitaji tu atume hata wahubiri mbalimbali vile vile kuja kututia moyo mahali hapa Nyakato, ili tuihubiri Injili kwa nguvu sana na kubomoa ngome zote zilizopo mahali hapa, na huku tukiendelea na maombi sisi wenyeji tuliopo mahali hapa tunahitaji msaada wa Bwana.
Miaka 4 bila injili ama mikutano ya injili, mliwezaje kufanya kazi kwa upande wako kama mtumishi? Kuhubiri ilikuwaje? Mlikuwa mnapita nyumba kwa nyumba, na ugumu uko vipi katika kufanya kazi ya Mungu?
Katika kuhubiri au katika kutangaza neno la Mungu, tuliweza kupita nyumba kwa nyumba kushuhudia na kuwakaribisha watu kwa Bwana. Japo kuwa tulienda hata pale nje kuhubiri, lakini si kwa kiwango kile kinachotakiwa, ni kama kupita pita tu na kuwakumbushia kumbushia wale watu, na zaidi sana ni kuwashuhudia kwa nyumba kwa nyumba. Kila unayekutana naye njiani, basi unamkumbushia neno la Mungu, namwambia. Wengine wanarejea wanakuja kweli, lakini wengine walio wengi zaidi ni kugairi sana, kwa sababu upagani umekisiri sana ndani ya mioyo ya watu, hata hawana nia kabisa na neno la Mungu, wana mambo yao tu tofauti.
Tunaposikia Nyakato, watu wengi wanasema uchawi wa huko hautauweza au hamtauweza. Ina maana kumekithiri matukio mengi sana ya wachawi, kumekithiri matukio mengi sana ya waganga, kumekithiri matukio mengi ambayo yanahusishwa na fisi na vitu vingi zaidi.
Yapo matukio mawili ambayo natamani hata mtazamaji huyu anayetazama na anayetusikiliza tuweze kuyasikia, kama wewe mtumishi wa Mungu ama kiongozi wa dini. Ni wakati wa mkutano ule wa kijiji tulikuwa hapa, bahati nzuri na wewe ulikuwepo pale. Nikawa nimesikia ile taarifa ya mtoto kupotea na sehemu za ubongo kuonekana akiliwa na fisi. Wengine nilivyokuwa nakipiga story na watu mbalimbali huko kutaka kujua zaidi, wanahusisha tukio hili pamoja na uchawi. Lakini pia mtu mmoja akawa anatuambia wakati tunafanya pale setup, akasema uzuri wa huku Nyakato bwana, watu wanakufa na kuonekana baada ya miaka 3. Haya mambo yamekuwa yakihusishwa sana na imani za giza. Na wewe ni kiongozi wa dini, hem, tuambie kwanza kuhusiana na hili tukio la mtoto kwa wewe unavyofahamu, alafu kiroho linakita wapi zaidi?
Ili jambo la mtoto lile la lionekana ubongo mlimani, ili si kwamba ambalo tunaweza tukalizanishia kwamba ni jambo la kawaida tu, kwamba labda fisi tu la pita pita tu. Hiyo inaashiria kabisa kwamba huo ni ushirikina kabisa au uchawi uliofanyika kabisa, kwa sababu haiwezekani uone ubongo juu ya jiwe halafu ukaone kwenye jiwe tena juu ya jiwe tu, kila unapoenda unakuta kwenye jiwe kwenye jiwe kwenye jiwe, kwenye mawe tu umewekwa juu ya jiwe.
Mlikuwa mnakuta kwenye jiwe tu.
Yani ni kama, yani inaashiria kana kwamba fisi alikuwa amebeba anaenda kutua na pumzika pale, lakini unakuta kama ubongo kidogo tu, sio sana kwamba labda amevuruga vuruga pale, hapana, ni kidogo tu, alafu nafuatilia fuatilia tena unaenda kuona sehemu zingine. Matokeo yake ni kukata tamaa, na kesho yake asubuhi mwana ukaendelea kulia, tukaendelea kufuatilia mpaka milima inayofuata ile nyingine.
Ilikuwaje huyo mtoto kupotea afu mkaanza kufuatilia?
Yule mtoto, kwa sababu yule mtoto alikuwa na umri wa miaka 2, alipotoka kuoshwa kuogeshwa pale nje jioni kama saa 1 hivi, baada ya mama yake kuingia ndani, sijui alikuwa anachukua kitu gani, fisi ndio akaja akamchukua yule mtoto akampeleka. Ndipo mwana ulipoanza kulia, wananzengo wa sasa wananchi wakaanza kuja, akakipiga mwano wa fisi, jameni, fisi huku imepeleka mtoto. Ndio sasa ndipo sasa tulipoondoka tukaelekea kule kwenye mwano, ndio kuyaona yale matukio sasa ya hapa na pale na huko yanaweka ubongo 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 hapa na pale.
Na mpaka leo ni muda gani umepita tangu huyo mtoto kupotea?
Muda uliopita na wenyewe naweza nikasema kwamba labda kama miaka 5 naweza kuwa umepita ule muda.
Miaka 5, si ndio?
Ndio.
Sasa kiroho hii hali kama kanisa, na wewe ni kiongozi wa dini, kiongozi wa imani hapa, iliwezaje kuwachukua na kuwatuliza watu na kuweza kukaa sawasawa ili wasiwe na hofu katika haya matukio?
Na katika hali ya kiroho tuliendelea kama kufundisha kanisa waliokuwa wakihudhuria ndani ya kanisa, tunaofundisha habari ya jinsi ya kuamini imani za zilizo kinyume na wokovu, wasiziamini, ila imani zao wazielekeze kumwamini Bwana Yesu na kuwa na uhakika wa maisha wanayoyaishi kwamba wanalindwa na Bwana, wasio watu ambao wanaamini sana mambo, wanayaamini mambo ya ushirikina, na si kwamba wasiyaamini sana, isipokuwa wasiyaamini moja kwa moja. Maana nikisema kwamba wasiyaamini sana inamaanisha ya kwamba wayaamini kidogo halafu wamgeukie Bwana. Hiyo sio hivyo, isipokuwa wasiyaamini kabisa kwamba yana faida mbele za Bwana.
Amen. Sasa turudi kwenye hili tukio ambalo lilituleta huku mpaka viongozi wa serikali wakatoa wito kwamba jamani, natakiwa muokoke hiki kijiji, mumrudie Mungu na mambo kadha wa kadha. Kwanza tuanzie hapa, yule mama ulikuwa unamfahamu?
Yule mama nilikuwa namfahamu, alikuwa anakaa maeneo haya pale chini, na yule mama alikuwa analima maeneo ya Kakonda kabisa huko kama unaelekea Kasamwa, na hata wakati mwingine alikuwa anaenda kwa shambani na anashikamana na mama mchungaji wa hapa, wanaongozana njia moja, wanaenda kwenda kulima. Halafu wakati wa kurudi labda wanakutana kwa sababu shamba ni tofauti, wanakuja kwa pamoja vile vile.
Na ilifikia siku katokea msiba sehemu za Igaka. Wakati wa Igaka wakaenda kwa baskeli, walikuwa kama watu wawili watatu. Wakati wa kutoka kwenye msiba, walipofika katikati ya Igaka pamoja na Ibanda, basi gari lilitokea kwa nguvu sana, likawagonga, sielewi ni gari gani, likawagonga. Sasa lilipowagonga, taarifa zikafika mpaka huku, ina maana wananzengo wa huku wakaondoka kwenda kushuhudia lile tatizo. Hata wengine walikuwa wanashuhudia hata kwenye lile tukio la juzi hili kwamba ameonekana, kwamba sisi tunashuhudia kwamba hata tulizoa kitu ambacho tulizoa ubongo na mifupa yake tuliona, lakini tunashangaa kumwona mtu tena ameonekana tena kwa mara nyingine.
Taharuki ilizuka kubwa mno na tuliona kwenye vyombo vya habari, tumeona Promover pia. Kama kiongozi, kama mtumishi wa Mungu, kama balozi wa ufalme wa Mungu, mliweza vipi kutuliza hii taharuki?
Taharuki hii kwanza, wakati wa kugongwa yule mama, tuliona tu kwamba ni ajali ya kawaida ambayo zinatokea sehemu mbalimbali, lakini baada ya tukio kuanzia tarehe 1 alipoanza kuonekana yule mama, ilishutua mioyo yetu kwanza, tukaanza kutafakari jambo gani hili. Tukaamkia tena siku ya tarehe 2 tukaendelea ile tukio, ni kama tarehe 2 hiyo akawa ameondoka, amewatoka yule mama, akaenda sehemu fulani ya Wenzura. Kule Wenzura alipofika kesho yake ya asubuhi ya tarehe 3, wakamchukua yule mama, wakamwona watu wa huko, wakamkamata. Alikuwa anafua nguo asubuhi kwenye mto, wakamkamata wakamleta, lakini hawakuweza kumleta tu, isipokuwa wakaandamana watu wengi wakaja hapa Nyakato kwa mtendaji kwa mwenyekiti wa kitongoji. Wakakusanyika watu wengi kwa sababu ni tukio kubwa. Watu walikusanyika hapa na pale, hapa na pale. Na walipokusanyika mimi nilikutwa niko shambani. Baadaye sasa nikarudi kutoka shambani. Nilipofika nikakuta mtahabaruku wa watu wengi sana. Nikasikia kwamba yule mama sio amemkamata, yumo ofisini na ndugu zake wapo na mkuu wa wilaya yupo. Mimi ikabidi nimetoka shambani, sikujali cha kwenda kuoga nivae ndio niende kwenye tukio. Nikaenda, nilipofika pale nikakuta wanaingia ofisini sasa, wamemaliza ule muhadhara wa watu wengi sana waliotoka Kasamwa, wametoka Buhalahala, wametoka sehemu mbalimbali. Ikabidi na mimi niingie mle ndani. Baada ya kuingia humo ndani ofisini, nikaendelea kumwangalia na yule mama kama kweli ni mwenyewe. Aliponiangalia yule mama akacheka. Alipocheka nikamfahamu, sababu ni mtu ambaye alikuwa anakaa maeneo haya vizuri tu, na tulikuwa tunamfahamu. Unajua mtu kama unaye ujirani unaweza kumfahamu tu kwamba huyu ni fulani, na mimi nikamfahamu, nikashuhudia kabisa kwamba huyu ni mwenyewe. Baada ya kushuhudia kwamba huyu ni mwenyewe, wakahitaji kiongozi, mwenyekiti wa mtaa, baba mmoja wa Nzengo, sio mwenyekiti wa mtaa, akasema kwamba tunaye mchungaji hapa, tunahitaji basi angalau atuweke mbele za Bwana. Basi mimi waliposema hivyo nikasema kwamba labda nimpe sala ya toba kwanza huyu mama ndio nimuombee. Lakini sikuweza kumpa sala ya toba kwa sababu alikuwa bado na uzungumzaji wa kutokunyosha maelezo vizuri, nusu kama unamsikia, nusu kama haeleweki. Sasa na watu wengi wanapiga kelele. Sasa nikawa tumemwacha yule mama akaenda na ndugu zake, alipelekwa baada ya mkuu wa wilaya kuondoka, akaenda na ndugu zake.
Kwa hiyo hamjawahi kumfuatilia tena kama mtumishi, kujua maendeleo yake, kujua namna gani ya kumfungua, kufanya deliverance na kuweza kumrejesha katika kumtumikia Kristo?
Sijawahi kwa sababu baada ya kuondoka mahali pale yule mama alienda na ndugu zake. Sasa sikuelewa kwamba wameelekea wapi au wako wapi. Nimeona tu vijana wakitoka shambani, wakitoka Nikitoka shambani nao wakienda safari wana mabegi, nikashindwa kuwaulizia kwamba vipi yule dada yenu ikoje hali. Nilikuwa juu ya usafiri nikitoka shambani, nikawa nimepita tu.
Sawa. Na ni tukio la kwanza ama ilishawahi kutokea huko nyuma?
Kwa hapa katika tukio la kuonekana mtu aliyekuwa amekufa, ili ni la kwanza. Tunaweza tukasema kwamba sio la kwanza, labda kwa ushuhuda wa sehemu zinginezo ambazo labda hata mkuu wa wilaya alitaja akasema kuna kule Bukoba alitokea mtu mmoja na kwenyewe alionekana hivyo hivyo.
Sawa.
Ndio hiyo.
Wito wako ni upi kwa watu wa hapa? Najua wengine watakuwa ni nje ya hapa, lakini wengine wanaweza kuwa wanatoka hapa lakini wako maeneo tofauti tofauti. Kama mtumishi wa Mungu, neno lako ni lipi kwao?
Wito wangu au neno langu nilionalo juu yao, kitu kikubwa ni kuokoka na kuacha imani ambazo zilizopo zilizotapakaa kama za kuamini ushirikina. Wamwamini Bwana Yesu, waondokane na mambo ya dunia hii, waufahamu ufalme wa mbinguni, wayafahamu makusudi ya Mungu kwa mwanadamu, kwa sababu Biblia nayo inatueleza vizuri sana kwamba mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Sasa hivi Mungu anapatikana kama mtu akiamua kumtafuta Mungu sawa sawa, anapatikana juu ya maisha yake. Akiamua kumpa maisha yake vizuri, basi anaishi maisha mazuri sana.
Amen. Nataka tupate nafasi moja ya kumwombea huyu anayekutazama hapa, na baadaye tupate mawasiliano yako. Nataka nikupe nafasi moja ya kumwombea huyu mtu hapa anayetutazama, na baadaye tutapata mawasiliano yako kwa mtu yeyote ambaye atahitaji ushauri, atahitaji maombezi na vitu kadha wa kadha kuweza kufahamu. Karibu sana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya huyu mtazamaji anayetazama.
Asante. Baba Mtakatifu, Mfalme wa amani, keti mahali pa juu. Wewe ni Mungu mkuu tunayekuamini na tunaamini ya kwamba Bwana ulituumba kwa mamlaka yako, ukatuweka juu ya uso wa nchi hii, hata isitoshe ukatubariki, ukatupa uzima. Angalia, namweka mtumishi wako, na naweka watoto wako, na naliweka taifa lote, na ninaweka watu wote mbele zako, wakujue. Fungua mioyo yao, fahamu zao, fikira zao zikutafakari wewe kama Mungu uketie mahali pa juu. Hakuna mwingine ambaye mimi naamini ya kwamba anaweza katusaidia katika ulimwengu huu ila ni wewe Bwana Mungu peke yako. Wewe ndiye tunayeamini ya kwamba utafanya na kutenda yaliyo makuu zaidi. Wewe ni Mungu tunakuamini, hakuna mwingine tena. Ninaomba Bwana ukamtie moyo wa kukuamini. Naomba Bwana ukamtie moyo wa kukutambua. Na kitu kingine Jehova, nahitaji watu wako hawa wakawe na hofu ndani ya mioyo yao, wakuogope wewe Bwana, maana uliposema nyakati za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, watu hawana hofu na wewe. Ndio nyakati hizi za hatari tulizo nazo, watu wanafanya mambo ya mbalimbali ya kila aina, lakini Mungu wa mbinguni, watu hawa naweka mikononi mwako. Naomba Bwana waponye na dunia hii inayoweza kwenda kumalizika. Wewe ni Mungu mkuu. Ninaharibu kila roho mbaya inayoweza kuingia kinyume ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya kuamini ushirikina, roho ya kuamini upagani, roho ya mafundisho ya awali, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, hayo mafundisho na mbegu iliyopandwa ndani ya mioyo yao ikaondoke. Mioyo ya kuamini uganga, mioyo ya kuamini uchawi, mioyo ya kuamini kila kitu kilicho kinyume na mapenzi yako iondoke ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu. Hebu onekana sasa Bwana, ukinyosha mkono wako na kuwapigania. Utukufu na sifa tunarudisha kwako, maana tunaamini utafanya yaliyo makuu zaidi, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Tukumbushe majina yako na mawasiliano yako.
Kwa jina langu naitwa Mchungaji Musa Kashele wa kanisa la TAG Nyakato Kisima cha Yakobo, na namba yangu ya simu 074 64 99 073, 074 64 99 073. Amina baba.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kusikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Kashele ambaye ameweza kutueleza mambo mengi sana ambayo umeweza kuyasikiliza, na ni baadhi tu ya vitu ambavyo vipo, na umeweza kusikiliza namna gani ambavyo huduma inaendelea kufanyika huku. Lakini kama una maswali, maoni, ushauri, mapendekezo, una namna yoyote ile uhitaji wa kuweza kupata msaada wa kiroho na vitu vingine, unaweza kuwasiliana nasi kama Promover TV, ukianza na alama ya kujumlisha kama uko nje ya nchi, lakini kwa Tanzania unaanza na 0, ni alama ya kujumlisha 255 784 074 462. Kwa namba hiyo ambayo unaweza kutupata, basi unaweza kutupata vizuri sana. Una sadaka yako, una jambo lolote, basi wasiliana nasi, utatupata na itakuwa ni baraka kubwa sana. Mimi naitwa Eric Audax, shukran sana kwa dakika zako, asante sana kwa muda wako. Nyuma ya kamera ni David Robert na kwenye upande wa sauti ni Joshua Richard Changanya. Uwe na wakati mwema. Shalom shalom.
Promover TV, a home of testimonies.